Nusirtu birru'bi masirata shahri, nimenusuriwa kwa kutiwa hofu maadui zangu mahala pa mwendo wa mwezi mzima. Wakisikia Muhammad anakuja tayari hofu tele. Hii hofu imetiwa kwa umma wangu tu, makafiri wangu wa upande zangu wa zama zangu wametiwa hofu, wakisikia anakuja uko tena hawako tayari kukumbana na mtu. Vile anakuja tu tayari. Wajualtu li ardha masjidan wa tahura, na nimejaliwa, tunakwenda mbali lakini nimejaliwa kwangu mimi ardhi yote ni msikiti na safi. Umma nyingine zilikuwa mahala popote hawezi kufanya ibada, zote zilizopita nyuma lazima wawe na mahala maalumu walimomutenga kwa ajili ya ibada. Mayahudi hivyo hivyo, Manasara hivyo hivyo, ndani ya masinagogi yao, ndani ya makanisa yao, mpaka leo hawawezi wakafanya ibada popote ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kondeni we sali, pwani we sali, baharini sali, pawe hapana najisi tu. Wajuitu li ardha masjidan wa tahura, na nimejalia mimi ardhi ni msikiti na popote ni safi, popote napomkuta sala na asali. Na ya tatu, wakana kullu nabii yub'athu ila nnasi khassa wa bu'ithu ila nnasi kaffa, kila mtume alikuwa akapelekwa kwa watu maalumu, lakini mimi nimepelekwa kwa watu wote. Utitu khamsan la yutahunna ahadun qabli nusirtu birru'bi masirati ash-shahr waju'altu li ardha masjidan wa tahura wa kana kullu nabii yub'athu ila nnasi khassa wa bu'ithu ila nnasi kaffa wa khutima bi al-anbiya. Ya tano hii nimesahau kidogo, itakuja baadaye, lakini mambo matano kapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam: nusirtu birru'bi basirata ash-shahr waju'altu li ardha masjidan wa tahura waju'altu li ardha masjidan wa tahura wa kana kullu nabii yub'athu ila nnasi khassa wa bu'ithu ila nnasi kaffa wa khutima bi al-anbiya, na utume umefungiwa kwangu. Ipo la tano hapa, wa utitu jawami'il kalim, na nimepewa maneno madugu lakini mapana, kwa maana Qur'an. Qur'ani ukitizama utaikamata mkononi tu. Jawami'il kalim yamo ndani ya Qur'ani. Jawami'il kalim, chochote unachokitaka kitafute ndani ya Qur'ani. Hilo la tatu. Wa kana kullu nabii yub'athu ila nasi khassa wa bu'ithu ila nasi kaffa, ikawa kila mtume anapelekwa kwa watu maalumu, mmepelekwa kwa watu wote. Kwa hivyo wote wa ulimwengu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa khutima bi al-anbiya'u, na utume umefungiwa kwangu, hakuna atakayefungiwa utume tena. Kwa hivyo hapa tumekwenda mpaka tumetoka kidogo, lakini wakasema Waarabu huyu wakasema Mayahudi huyu anatoka upande wa Waarabu, ndo tulipotokea hapo, si mtume huyu. Lau kama angekuwa mtume wa kweli angetoka katika Bani Israil. Ndio ikaja atuhajunana fillah, mnaona kwa nini sikutoka katika upande wa Ismail wa Ishaqa, ndio mimi si mtume. Nabii Ismail kazaa, akaja, wamekuja makabila ya Waarabu, makabila ya Waarabu wametokana na Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Katika kabila la Kiarabu likatoka Quraish, ndo kabila lilokuwa kubwa. Ndani ya kabila la Kiquraish likatoka Bani Hashim. Baada ya Bani Hashim likatoka Bani Abdul Muttalib. Haya ni makabila ya ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya makabila haya ndo akazaliwa Abdullah min Bani Hashim, min Bani Abdul Muttalib, min Quraish, min al-Arab, min Ismail alayhi salatu wassalam. Akazaliwa Mtume. Sasa kwa vile hakutoka upande huu, wakati ya doa hapo si mtume kwa sababu katoka upande uliokuwa sio wetu. Ndio ikaja hii, qul, waambie Muhammad, atuhajunana fillah, mnatujadili kwa ajili ya Allah kwamba mimi sikutoka katika upande huo, nimechaguliwa kutokana kabila la Kiarabu. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, Na tushasema hadithi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuunganisha yeye na mitume wenziwe. Tumeitaja wiki iliyopita na tutaitaja kwa ufupi. Kasema mathali wa mathalul anbiya, mfano wangu na mfano wa mitume hao Banu Israili, kutoka Ibrahim mpaka kufikia Isa, hata kutoka kwa Nuhu alayhi salatu wassalam. Mfano wa mitume hawa na mfano wangu kamathali rajulin, mfano wa mtu bana baitan, amejenga nyumba. Kamathilisha mtume, mjenzi kajenga nyumba, fa ahsana binaahu, akaitengeneza akaifanya nzuri nyumba yake, illa tu illa mawdhi'i labina, illa mahala pamoja pa tofali moja. Labina ni tofali, illa mawdhi'i labina, illa sehemu moja ya ukuta tofali liko wazi. Wakana nnasu yatufun, watu wakawa wanaizunguka, wayaquluna laula hadhihi labina, ama pangekuwa na tofali lile pale, mbona hii nyumba nzuri, lakini tofali halipo. Kwa hivyo kwa kutokuwapo Mtume Muhammad, nyumba imebaki haina tofali, ndio alivyosema mwenyewe, fa ana labina, mimi ndio hilo tofali la kuziba na kuikamilisha hiyo nyumba. Kwa hivyo nyumba ya Uislamu unaotokana toka mwanzo imekuja kukamilika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote tumeyasema. Kwa hivyo hawa wametia ila tu, na anaotaka kutusi hakuchagulii la kukwambia kwa nini katoka upande wa Uarabuni. Kwa sababu babu yake Nabii Ismail. Qul, sema Muhammad, atuhajunana fillah, mnatujadili sisi kwa Mungu? Kwa nini mimi nimetoka katika kabila la Kiarabu? Mwenyezi Mungu humchagua mja wake anaotaka. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, na yeye Mwenyezi Mungu ni Mola wetu na Mola wenu. Walana a'maluna, na nyinyi mna amali zetu, sisi tuna amali zetu. Walakum a'malukum, na nyinyi mna amali zenu. Wa nahnu lahu mukhlisuna, na sisi kwake yeye Allah ni tunamtakasia dini. Mukhlisun ni wenye kutakasa dini. Tunaanzia hapa. Am taquluna, au mnasema nyinyi Mayahudi, bado wanaambiwa Mayahudi. Am taquluna, bali mnasema nyinyi Mayahudi, inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba al-asbat, hakika Nabii Ibrahim, Nabii Ismail na Ishaq na Yaqubu na kizazi cha Nabii Yaqub, kanu hudan, wao walikuwa Mayahudi. Kwani Mayahudi umekuja wakati huo wa Nabii Ibrahim? Mayahudi, Uyahudi haukuja wakati wa zama wa Nabii Ibrahim, ndio imekuja hiyo makana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Hakuwa Nabii Ibrahim Myahudi Mnasara, lakini alikuwa katika dini iliyoepukana na upotofu wa ibada ya masanamu. Kana hanifan musliman, tena Muislamu alionyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uyahudi umekuja kwa wale waliokataa maongozi ya kizazi cha Nabii Yaqubu, wale waliokataa uongozi kwa Nabii Yaqubu, kisbatu yake, kizazi chake, hao ndio Mayahudi. Na Nabii Yaqubu kaja baada ya Nabii Ibrahim, hakuja baada ya Nabii Ibrahim, ni mjukuu wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Sasa wale waliotoka wale katika ibada au katika amri, katika miongozo ya mitume kuanzia Nabii Yaqubu, hawa ndio Mayahudi. Na Manasara ni wale waliotoka katika taa ya Isa, hawa ndio Manasara. Kwa hivyo Nabii Ibrahim hakuwa Myahudi, hakuwa Mnasara, kwa sababu Uyahudi ulikuwa haupo, haujaja kabisa.
Umekuja baada ya Nabii Ishaq. Hiyo ndio tarehe ya Kiyahudi. Wale waliotoka katika taa za baada ya Nabii Ibrahim kwa Ishaqa na Yaqubu na asbati yake, hawa ndio wanaoitwa Mayahudi. Wakatunga wanavyotunga wao. Waliotoka katika taa ya Nabii Musa pia hao ni Mayahudi, lakini hawa wote wanaitwa Banu Israil, wote wanaitwa Banu Israil. Banu Israil ni taifa ambalo limetokana na kizazi cha Nabii Yaqub, lakini Banu Israil hatuwapondi. Banu Israil hatuwapondi. Wanaopondwa ni Mayahudi waliotoka katika taifa la Kibani Israil, kwa maana waliotoka katika taa, Waliotoka katika taa katika Bani Israil. Mayahudi ni Bani Israil, Mayahudi ni Bani Israil, ni miongoni mwa kizazi cha Nabii Yaqub, miongozi asbati ya Nabii Yaqub, lakini wametoka katika taa ya mitume katika zama zao, wakachukua taifa la Kiyahudi. Na waliotoka katika taa zama za Nabii Isa wakafata katika unasara. Lakini ukifata nyuma huko Nabii Ibrahim hakuwa Myahudi, hakuwa Mnasara, kwa sababu ulikuwa haupo. Hapana Uyahudi, hapana Unasara. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hivyo, makana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifa musliman. Kwa hivyo Yahudi umekuja katika asbat Nabii Yaquba au asbat Nabii Ishaqa. Humo ndio ulimotoka na Uyahudi, kutokufata sheria au taratibu za mitume wakati huo. Sasa wanaulizwa hawa, am taquluna inna Ibrahima, au ndio mnasema kwamba Ibrahima wa Ismaila na Ismaila wa Ishaqa na Ishaqa wa Yaquba na Yaquba wal asbat na asbat, kizazi cha Nabii Yaqub, kanu hudan au nasara, hivyo wao ndio walikuwa Mayahudi au Manasara? Qul, waambie Muhammad, sema a antum a'lami amillahu, je, nyinyi mnajua au Mungu ndo anaojua? Mwajua nyinyi au Mungu anajua? Mnaosema nyinyi ndio ya kweli, wanaosema Mwenyezi Mungu ndio ya kweli. Waman ahsan min Allahi qila, na nani anasema maneno mazuri zaidi yaliyokuwa ya ukweli kuliko Mwenyezi Mungu? Hakuna. La ahadu ahsan min Allahi haditha wala ahadu ahsan min Allahi qila, hakuna anayesema maneno ya kweli zaidi ya Mungu na hakuna anayesema maneno ya kweli zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. A antum a'lamu am a'lamu amillahu, hivyo nyinyi mnajua a'lamu amillahu, au Mwenyezi Mungu ndo anojua? Mwenyezi Mungu anajua kuliko nyinyi. Waman adhlam, na nani dhalim zaidi mimman katama shahadatan indahu, kuliko yule mwenye kuficha ushahidi alonao. Nyinyi mshahidi mnao ushahidi wa Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa kweli, mnao ushahidi nyinyi. Nani dhalim zaidi kuliko huyu mwenye kuficha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Waman adhlamu, la ahadu adhlam mimman katama shahadatan indahu. Hiyo ndo tafsiri. La ahadu adhlamu, hakuna zaidi atakuwa dhalim zaidi mimman katama shahadatan indahu, kuliko yule mwenye kuficha ushahidi alionao, min Allahi, kutokana na Mwenyezi Mungu. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, wala Mwenyezi Mungu hajawa mwenye kuyasahau mnayoyafanya, anayajua. Tilka ummatun qad khalat, hao ni umma asbat ya Nabii Yaqub, ni umma uliokushapita, imerejewa tena. Laha ma kasabat, una ulioyachuma, na nyinyi hivyo hivyo. Wala kum ma kasabtum, na nyinyi mna mlichokichuma. Wala tusalun, wala hamtoulizwa nyinyi amma kanu ya'malun, yale waliokuwa wakiyafanya wao hamtaulizwa nyinyi. Aya kama hiyo imepita. Tilka ummatun qad khalat, huo ni umma umeshapita. Laha ma kasabat, una ulioyachuma. Hizo zama za Nabii Ibrahimu watalipwa kwa kuchuma kwao na asbatu ya Ibrahim. Walakum ma kasabtum, na nyinyi Mayahudi mtalipwa kwa mlichokichuma.
Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamtaulizwa yale mliokuwa mkiyachuma, kwa nini mkawa hivyo, wala wao hawataulizwa kwa ajili yenu. Sayaqulu sufahau minan nasi, watasema wale wajinga, wajinga juhalun, Mayahudi na wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, minan nasi, katika watu, ma wallahum, kipi kilichowapelekea kugeuza au kugeuka, an qiblatihim allati kanu alaiha, kuhusu kibla chao ambacho walikuwa wakielekea. Mtume baada ya kwenda Madina alielekea Baitul Muqaddas, baadhi ya sala za siku chache tu aliamrishwa hivyo, aliwafuata Mayahudi. Ikamjia, kwa nini sielekei kibla nilichokuwa cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, baba mitume. Sasa kuliko kugeuzia kibla Muhammad, kuna wajinga watasema jambo gani lililowapa kuwageuza katika kibla cha kuelekea Baitul Muqaddas? Ama Muhammad anawatesa wenziwe, leo anaelekea huku, kesho anaelekea huku, kesho anaelekea huku, hana msimamo. Wajinga watasema hivyo. Ndio ikaja hii sayaqulu sufahau minan nas, sufahau minan nas alyahudu walmushrikina Makka, Mayahudi na wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kule Makka watatia doa kwa kugeuzwa kibla. Ula alqiblataini ni Makka, lakini Mtume alipokwenda Madina alielekea katika kibla cha Baitul Muqaddas kwa baadhi ya siku tu, ikawa anapenda lau ingekuja amri, hawezi kufanya bila amri ya Allah, akaelekezwa katika Makka. Ndio itakuja hii qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Kikageuzwa kibla cha Baitul Muqaddas, akaambiwa Mtume katika sala zote anazozisali aelekee Baitillahi alharam. Sayaqulu sufahau minan nasi, watasema wale wajinga wapumbavu, wameitwa wapumbavu, sufahau wajinga, juhalun, majinga kabisa, atasema minal yahudi wa mushriki Makkah, ma wallahum, kipi kilichowakengeushia au kipi kilichowageuzia wakageuka, an qiblatihim allati kanu alaiha, kwenye kibla chao ambacho walikuwa wakikielekea Baitul Muqaddas. Qul, sema Muhammad, lillahi almashriqu walmagharibu, kwa Mwenyezi Mungu kuna mashariki na magharibi, anaweza akaelekeza popote elekee. Yahdi man yashau ila siratin mustaqim, humuongozea amtakaye katika njia iliyonyooka. Wakadhalika, ndio kama hivi, jaalnakum ummatan wasata, ummatan Muhammad, ummatan wasata, umma wakati na kati, umma wakati wakati, ummatul udula, umma mwadilifu unaofuata sheria, unaofuata mafunzo, ndio ummatan wasata. Umma uliokuwa bora ni ummati Muhammad. Litakunu shuhada ala nnas, ili mwe mashahid juu ya watu siku ya Kiyama, kwamba sisi tulikuwa ummatan wasatan, ummatul udula, umma uliokuwa mwadilifu. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, na atakuwa mtume juu yenu atashuhudia kwamba yeye alikuwa umma uliokuwa mwadilifu. Wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, wala hatukujalia hicho kibla ulichokuwa umeelekea Baitul Muqaddas kukigeuza, illa lina'lama, toka hapo Mwenyezi Mungu anajua, illa tuweze kumjua, tuweze kujua man yattabi'u rasula, nani atafata amri ya mtume, mimman yanqalibu ala aqibaihi, kutokana na yule atogeuka nyuma. Nani atamfata mtume, nani atamkhalifu mtume? Tutajua hivyo. Waongo watajulikana hapa hapa kwa kugeuza hichi kibla. Wa in kanat lakabiratan, na hakika huko kugeuka kibla ilikuwa ni kubwa kwa wanafiki, kubwa kwa Mayahudi na kubwa kwa wale waliokuwa Washirikina. Muhammad anawahangaisha tu wenziwe. Alipofika Madina kaelekea Baitul Muqaddas, huyo anawaambia waelekee huku. Hana msimamo Muhammad. Illa linalama, ili tujue, man yattabi'u rasula, nani atamfata mtume, amri atakazotoa, mimman, kutokana na yule yanqalibu ala aqibaihi, atakayerudi nyuma. Wa in kanat lakabiratan, na hakika huko kugeuka kibla, kugeuza kibla ilikuwa ni jambo kubwa. Illa ala alladhina hada Allah, illa kwa wale aliokuwa Mwenyezi Mungu amewaongoa na kuwaongoza. Sasa ilipokuwa imegeuzwa kibla, waliokuwa wameelekea Baitul Muqaddasi katika sala zao kabla hakijageuzwa kibla, ikawaingia katika nyoyo zao, je, zile sala tulizokuwa tumeelekea Baitul Muqaddas zimekwenda bure? Zile sala zile kabla hatujageuziwa kibla tulikuwa tukielekea Baitul Muqaddas, je, zile patupu? Ndio ikaambiwa hivi, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum ay salatikum inda baitillahi inda baitil muqaddas. Liyudhi'a ni kuzipoteza, hazikuwa sala zenu mlizoelekea Baitul Muqaddas, imanakum, imanakum ay salatukum inda baitil muqaddas, imani hapo ni sala. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, wala hakuwa Mwenyezi Mungu kuzipoteza sala zenu mlizoelekea Baitul Muqaddas kwa muda mliosali, amezilipa kama kawaida. Wallah, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu binnasi, kwa watu, la raufur rahim, ni mpole na mwingi wa rehma. Kibla kikageuzwa, na kuna msikiti unaitwa Qiblataini kule Madina. Sio mtume amegeuza hapo. Mtume aligeuka ilipokuja amri. Sasa baada ya kushasali wakatoka maswahaba waliokuwa wanasali kabla huo msikiti uko nje kidogo na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Masjidul Qiblataini. Walipokuta wanasali watu na huku kibla kishageuzwa, wakaambia kibla tayari kishageuzwa, kimegeuziwa Makka. Wakageuka ndani ya sala. Kwa maana mwanzo wa sala waligeukia Baitul Muqaddas na mwisho wa sala wakaimalizia Baitullahil Haram. Waligeuka baada ya kuambiwa kwamba kibla kimeshageuka. Sio amesalia mtume hapo. Kwa fahamu zangu ni kwamba mtume alibadilishiwa kibla akasali, masahaba waliokuwa wamepita katika ile sala ambayo bado wameelekea kule kule Baitul Muqaddas, ndio akaambiwa kibla kimegeuzwa pale pale, na wao wakageuka ndani ya sala. Walikuwa watiifu kweli kweli, sio wabishi kama hii leo, walikuwa watiifu. Ndio ukenda utaambiwa huu Masjid Qiblataini, msikiti wa vibla viwili. Vibla viwili vipi? Kibla cha mwanzo ilikuwa ameelekea Baitul Muqaddas, na ndani ya sala wakageuka wakaelekea Baitullahil Haram, ndio kaitwa Masjid Al-Qiblatain. Na taarifa ilikuja na masahaba. Ndivyo nilivyofahamu mimi na ndivyo nilivyosomeshwa. Kama itakuja katika riwaya nyingine kama mtume kasali kisha akageuka, pokea pia hiyo. Lakini mimi najua mtume ilipogeuka walikwenda masahaba wakaambiwa, wakawaambia wenzi wao waliokuwa wamo ndani ya sala, na hali aya ishakuja, kad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram. Wakasali, baadaye walipotoka na wengine wanasali kule, ndio wakenda wakawapa taarifa kwamba kibla kimeshageuzwa, na wao wakageuka ndani ya sala, ndio ikawa Masjid Qiblataini, sala imefunguliwa kwa Baitul Muqaddas, kamalizika kwa Baitullahil Haram. Allahu a'lam. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, tumeona sisi uso wako Muhammad kuugeuza juu, kupendelea kwamba uamrishwe uelekee Baitullahil Haram. Ulitamani hivyo Muhammad, na ukageuka juu na dua ukaomba. Fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekeza uso wako ukisali upande, shatra ni upande, kuelekeo, mwelekeo wa msikiti wa Makka. Wa haithu ma kuntum, Na popote mtakapokuwapo nyinyi, fawallu wujuhakum shatrahu, elekezeni nyuso zenu upande huo wa msikiti wa Makka. Wa innal ladhina utul kitab, na hakika wale waliopewa kitabu, la ya'lamun, wallahi lamu lilqasami walitawkid, hakika watajua, kwa sababu imo ndani ya vitabu vyao. Wa qibla khassa ni baitillahi alharam, qibla cha Muhammad ni baitillahi alharam. Hata kama alielekeza baadhi ya sala qibla cha Baitul Muqaddas, lakini wanajua hii ndani ya vitabu vyao, wanaelewa. Wa inna ladhina utul kitaba la ya'lamun, na hakika wale waliopewa kitabu hili wanalijua, annahu alhaqqu min rabbihim, kwamba huko kugeuzwa kibla huko ni ukweli unaotokana na Mola wao. Wama Allahu bighafilin amma ya'malun, wala Mwenyezi Mungu hajasahau yale wanayoyafanya. Am taquluna, au mnasema nyinyi Mayahudi, inna Ibrahima, hakika Ibrahim, wa Ismail na Ismail, wa Ishaqa na Ishaq, wa Yaquba na Yaquba, wal asbat, na kizazi cha Nabii Yaquba. Hivyo hawa wote kanu hudan au nasara, walikuwa Mayahudi au Manasara. Na tushaeleza kwa ufupi nani Mayahudi. Mayahudi wamekuja baada ya hawa waliotoka katika taa za mitume baada ya Nabii Ishaq alayhi salatu wasalam. Hapo ndo Uyahudi ukaanza. Wale waliochupa mipaka katika sheria alizozileta Allah kwa mitume wake, Yaqub, Yusuf, Ayub, Dhulkifli, Shuaib, Musa, Harun, Daud, wote wamepewa miongoza. Waliokwenda kinyume na hawa Musa, waliokwenda kinyume na Musa, Haruna, Dauda, Suleiman, Ilyas, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa, hawa wote baada ya Nabii Ibrahim, Nabii Ismail, Nabii Ishaq, Nabii Yaqub wamekuja baadaye. Hawa ndiyo Mayahudi. Kwa hivyo Uyahudi haukuwako katika zama za Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, wala Nabii Ismail wala Nabii Ishaq. Ndio wanatoa hoja hapa, am taquluna, au mnasema, inna Ibrahima, hakika Ibrahima, wa Ismaila na Ismaila, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba na Yaqub, wal asbat, na kizazi cha Yaqub. Asbat ni auladu Yaqub, asbat Yaqub, dhurriyat Yaqub, kanu hudan au nasara. Hivyo mnasema nyewe kwamba alikuwa Myahudi au Mnasara? Qul, waambie Muhammad, sema a antum a'lamu amillahu, hal antum a'lamu amillahu? Suala, je, nyinyi mnajua zaidi au Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua zaidi? Waman adhlam, na nani dhalim zaidi? La ahadu adhlamu, hakuna alomshinda dhalim, mimman kataba shahadatan indahu, kuliko yule mwenye kuficha ushahidi alionao kwamba Muhammad atakuwa mtume na hatakuwa katika Bani Israil, au kwamba Ibrahim hakuwa Myahudi, Ismail hakuwa Myahudi. Nani mwenye kudhalimu zaidi kuliko hawa wanaoficha ushahidi? Mimman katama shahadatan indahu, kuliko yule mwenye kuficha ushahidi alionao ya kwamba hawa hawakuwa Mayahudi, hawakuwa Mayahudi, wanajisemea tu kwamba walikuwa Mayahudi. Waman adhlam, na nani dhalim zaidi, mimman katama shahadatan indahu min Allah, kuliko yule mwenye kuficha ushahidi alionao mbele ya Mwenyezi Mungu. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, wala Mwenyezi Mungu hakuyasahau mnayoyafanya. Tilka ummatun qad khalat, huo ni umma uliokushapita. Laha ma kasabat, una ulioyachuma, walakum ma kasabtum, na nyinyi mnao mlioyachuma. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hawatoulizwa, hamtoulizwa nyinyi waliokuwa wakiyafanya wao. Sayaqulu sufahau minan nasi, watasema wale wapumbavu katika watu wajinga Wayahudi. Alipogeuziwa mtume kibla, watauliza ma wallahu man qiblatihim allati kanu alaiha, jambo gani, kipi kilichowageuza au kilichowakengeushia wasigeukie tena Baitul Muqaddas. Kipi walichokuwa kikielekea? Mtume alielekea Baitul Muqaddas baada ya kufika Madina, baadaye akageuziwa kibla. Qul, sema Muhammad, lillahi almashriqu walmaghribu, kwa Mwenyezi Mungu ndio kunako mashariki na magharibi, anaelekeza watu wake anavyotaka. Yahdi man yashau ila siratin mustaqim, anaongoza watu wake awatakao kwenye njia iliyonyoka. Yahdi man yasha, humuongoza mtakaye, ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyoka. Wakadhalika, ndio kama hivi, jaalnakum ummatan wasatan, tumekujalieni nyinyi ummatu Muhammad ni umma wa kati na kati, umma mwadilifu, umma usiodhulumu. Nyinyi watu waliokuwa wakati na kati. Litakunu shuhadaa ala nnas, ili mje muwe washahidi katika watu. Ummati Muhammad ni umma wa kati na kati. Yaumul qiyama, siku ya kiyama mtakuwa mashahidi nyinyi. Wajia binnabiyina washuhadau wa qudhiya bainahum bilhaqi wa hum la yudhlamun wama qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha'a Allah thumma nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al ardu binuri rabbiha wa wudi'a al kitabu wajia bin nabiyina washuhadaa wa qudhiya bainahum bil haqqi wa hum la yudhlamuna wa wufiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lam bima yaf'alun. Mashahidi tutakuwa sisi tutashuhudia, tutashuhudiana, na mtume ndio shahidi wa umma zote. Hiyo imo katika tafasiri. Basi mtakuwa shahidi nyinyi, wayakunu rasulu alaikum shahida, atakuwa mtume juu yenu ni shahidi. Aya ilomliza ni aya ya 41 katika surati Nisa. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Hali itakuwa nzito vipi itakuwa tutakapowaleta kila umma na shahidi wake, na ukaja wewe Muhammad kwa hawa watu wako utakuwa shahidi kwao. Alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Ibn Mas'ud, mara akamwambia hasbuka, inakutosha, usiendelee tena. Nikamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanadhatu ila wajhi nabii sallallahu alaihi wasallam fa idha ainahu tadmu'an fa idha ainahu tadhri'an, nikakuta macho ya Mtume yanabubujika machozi kwa kazi nzito aliopewa kwa shahidi wa umma huu. Tutakuwa shahidi na yeye atakuwa shahidi. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ndio kama hivi tumekujalieni nyinyi umma wa uadilifu, litakunu shuhada ala nasi, mwe mashahidi kwa watu, wa yakuna rasulu alaikum shahida, na atakuwa mtume kwenu nyinyi shahidi. Wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, wala hatukijalia hichi kibla ambacho ulichokuwa umegeukia Baitul Muqaddas kukigeuza, illa lina'lama, ili tuweze kufahamu. Toka hapo anajua Mwenyezi Mungu kukufahamishieni nyinyi nani waongo